Hakuna negotiation juu ya kwamba eti walinganiaji kuna mtu anaweza kuja juu yao, hakuna. Mwenyezi Mungu anatuambia kuntum khaira umma, nyinyi mumekuwa umma uliokuwa bora zaidi katika umma zote. Nyinyi ni kiboko katika umma, na ubora wenu haujakuja bure. Ubora wenu sababu yake ya kwanza, ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Ubora wenu wa kwanza ni kwamba nyie munaamrisha mema na mnakataza maovu. Watu'minuna billah, alafu ubora mwingine kwamba nyie mmemwamini Allah tabaraka wa taala. Walau amana ahlul kitabi lakana khairan lahum, na lau wale waliopatwa vitabu Mayahudi na Wakristo wangemwamini Muhammadi, hiyo ingekuwa bora kwao. Anasema minhumul mu'minuna, wako baadhi yao wachache waumini katika hao Mayahudi na Wakristo. Wa aktharuhum fasiqun, lakini wengi wao ni mafasiki, waovu. Kwa ndugu zangu, sisi ni katika umma bora. Ubora wetu sio manyumba wala biashara, na vile watu ukawa wakasema sisi tumeachwa nyuma miaka mingi kwa sababu hatuna maendeleo huku, tumeachwa miaka mingi. Kwa nini? Wenzetu wanachukua mikopo huku, wanachukua vitu huku vya riba, wanakusanya huku, wanafungua viwanda huku, sisi tuko nyuma, si ndio? Dunia naye mnatakapokuiva na kuwa nzuri, kuna siku utaiacha, na ukishaiacha utaulizwa vyote ulivyokuwa navyo, vyote ulivyovitumia ukiwa hai na vilivyobakia. Inna nahnu nuhyi al-mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum, sisi ndio wale tunafufua waliokufa. Hiyo ndio kazi yetu. Allah anasema tutafufua wote waliokufa, lakini kabla afufuliwa aliyekufa, tunaandika yaliyotangulizwa na hao waliokufa na tunaandika walioviacha nyuma waliokufa wote. Kama mimi na wewe tumekufa tukaacha msikiti watu wanamwabudu Allah, bado unaandikiwa. Haya, kufa umeacha kanisa, utajuta, utatamani lishike moto lishike moto, hiyo athari iishi. Utatamani zile athari chafu zote ambazo uliziacha ziungue moto, hiyo istopo hapo, ubaki na yale uliokuwa nayo. Lakini tukiacha athari njema, tukaacha sehemu kama hizi watu wanakutana kumtaja Allah tabaraka wa taala, tukaanzisha musalla za Eid za nje, kwamba sie mswala wetu ni hapo uwanjani, tukaanzisha matukio ya kumtukuza Allah tabaraka wa taala, yote haya yataendelea kutupatia ajiri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yaliyotangulizwa na yaliyobakia yote tunaandikiwa. Kwa ndugu zangu katika imani, kazi hii ya da'wa ni kazi nzito mno, ambayo tunatakiwa kila mmoja atoe sapoti yake ili kazi hii iendelee. Ikiwa anashindwa mtu kuitoa shilingi yake 50 kwa ajili ya Allah, hawezi kutoa 1000 yake moja kwa ajili ya nauli akaja hapa kukaa kusikiliza, hawezi. Na hilo ndilo ambalo kwamba wengi limewashinda. Ikiwa ameshindwa kutoa 20 yake kule msikiti anaoswali nyumbani kwao, ameshindwa kutoa sadaka shilingi 20, hawezi kutoa 1000 eti anaandaa msafara aje huku, hawezi. So kwamba anashindwa sababu gani? Ni mabakhili. Hiyo tu. Sio kwamba watu wanashindwa kufika huku kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya ugumu wa kutoa kilichomo ndani ya mifuko yao kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mwenyezi Mungu anauliza, ha antum haula tudauna litunfiqu fi sabilillah, hivi nyinyi hawa ndio mnawaita waje watoe katika njia za Mungu? Wa minhum man yabkhal, wapo ndani yao ambao ni mabakhili, ndio sifa yao. Wa man yabkhal fa innama yabkhalu an nafsi wallahu alghani, na yule atakayefanya ugumu alichokuwa nacho mfukoni anafanyia nafsi yake mwenyewe. Allah ni mkwasi, ni tajiri Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ikiwa mtu ataona kutoa shilingi yake 400 au 300 akapanda bodaboda akaja kusikiza darsa au khutba, kaja msikitini hapa akashirikiana wenzake, ana ugumu na 400 yake, hiyo atakufa na ataulizwa. Sasa tuache wale ambao wanatumia usafiri. Kuna mtu yuko hapa tu na aingie hapa. Ndugu zangu Waislamu, amalia ya ulinganiaji, na kwa kila atakayesimama kuisapoti da'wa, basi ana support kazi ya manabii, ana support wadhifa wa mitume ambao wamepewa na Allah tabaraka wa taala. Na mitume walitaka support kwa watu wao, akiwemo mtume wetu Muhammad alayhi salatu wasalam. Walitaka usaidizi kupitia wale watu wao waliowaamini. Kwa jukumu letu sisi tushirikiane na wale viongozi wa msikiti kuandaa shughuli kama hizi, tushirikiane. Wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura thumma yujzahu jazaa al-awfa. Wallahi, mwanadamu hana chochote mbele ya Allah zaidi ya kile alichokiendea mbio duniani. Kama ulikuwa mbioni kutayarisha makongamano kama haya, hiyo ndio amali yako, unajitayarisha mwenyewe. Na mbio hizo anasema tutakuja kukuonyesha. Kama wewe juhudi yako ni watu wakutane watajeane hadithi za Mtume na maneno ya Allah, harakati hizo utakuja kuziona. Kama wewe mbio zako jasho la kumwagika ili watu waje wakate viuno barabarani, utayaona, watu utayaona. Kuna watu wanakosa usingizi, jasho la mtoka, bado maspika, bado vyandarua, kusudio kuna msanii atakuja, si ndio? Halali mpaka hakikisha ametayarisha kila kitu, atayaona yote, ili jasho ataliona mbele ya Allah. Na yule ambaye kwamba kichwa kinamkula, moyo unasikitiko, mbona hatuna umeme? Mwaka wa kwanza umepita, mwaka wa pili umepita, hatuna umeme. Wallahi tunaweza. Ikiwa umeme umetakikana 70,000 ama 100,000, sisi ambao tuko hapa watu 25 tunatosheleza kuleta umeme ndani ya msikiti wetu. Inatosha. Hakuna mwanamume anaweza kaa mwezi mzima bila 1000. Na wallah, ukiweka nia kwa ajili ya Allah, Mwenyezi Mungu atakuwezesha. Niwapatie kisa wake. Nazungumza na brother huyu ambaye tumekuja naye, driver wetu jana, bana, twenda zetu Buluni, piga bei za mafuta takuaje, piga distance, kaniambia zote na sina hata shilingi. Nikamwambia inshallah tutaenda saa 2 tutatoka nyumbani, sina hata pesa. Nishaelezewa gharama za mafuta, sina hata shilingi. Nikamwambia tunaenda. Wala sikumwambia ninaona mambo hayawezekani, nikamwambia tutaenda. Kakaa kama nusu saa. Kuna sister yangu yuko Arabuni, kanchatisha kwenye simu yangu na kutumia 5,000. Sijamwambia hata kufanya chochote, nikamwambia jazakallahu khair. Asubuhi niko ndani ya Fendo Katauni. Kuna kijana mmoja zamani alikuwa mwanafunzi wangu. Ustadhi uko wapi bana? Sikuoni. Naambia niko feri mimi bana. Niko mbali lakini anakutumia 3,000 kwenye simu. Kaniwekea 3,000 kwenye simu. Safari imekuwa imejakuwa. Kwa sababu nia yangu kubwa ilikuwa nifike hapo. Kwa hiyo tukiwa na nia kwa Mwenyezi Mungu, kila kitu kinakuwa. Kila kitu ni nini? Wallah, ikiwa nia yetu ni kwamba tupate umeme ndani ya msikiti huu, tunaweza hata kwa mwezi huu. Ikiwa hiyo liko ndani ya nini? Ya moyo.
Tunaweza. Huyu bwana nilimwambia tutaenda na sina hata shilingi ya kuacha nyumbani wala ya mafuta sina, na tumefika. Huyo ndio nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ndugu zangu, nafikiri nimesema, sitaki nirefushe sana. Cha msingi tusaidiane sote kufikisha ujumbe wa nani? Wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kazi hiyo ni kazi ya manabii ambao Mwenyezi Mungu amewapa, na manabii hao wakataka nusra kwa watu wao, akiwemo Isa, man ansari ila Allah. Nauliza watu wake, anawaambia hawariyin ni wanafunzi wa Isa, anawaambia ni nani atakaye kuwa kwamba yeye ni ansari wa Mungu? Wakasema nahnu ansarullah, sisi ndio tutakuwa wanusuru wa Mungu. Sasa sisi hapa ni nani ambaye kwamba atakuwa ansarullah? Si ni sisi? Tuwekeni umeme ndani ya msikiti.
Inshallah. Inshallah.
Kila mmoja alibebe hilo ndani ya moyo. Tutarudi kwenye kongamano lingine mwakani tupate kuna umeme.
Inshallah.
Mwaka 2014 tulienda Mbuguni pale mwisho wa waya wa forest, huu msikiti kabla pale chito tulipofanya kongamano, huu msikiti hapa juu ulikuwa wa udongo, ulikuwa wa udongo 2014. Tukazungumza darasa langu lilikuwa alfajiri, nikawaambia naenda zangu, nikirudi umejengwa huu. Wakashangaa jamaa, basi nini baba mdogo. Tukirudi kwa kongamano la juzi, kuna brother kanikumbusha, ustadhi, tunakumbuka siku tunasema msikiti utajengwa.
Ndio
Ndio ule pale juu
Naam.
ulikuwa udongo, saa hii ni wa nini? Wa jiwe na spika ndani. Nilikuwa sina pesa, lakini waambia msikiti ufanye nini? Utajengwa, na sikujua aliojenga. Ukifika barabara ya Timbwani, watu husemaga kona mbaya kwenda pale Stella Maris Hospital, kuna msikiti wa Jamia Masjid. Ule msikiti acha Munir, ukitoka Likodep, kutoka feri kuna Lakers Likodep, kisha kuna msikiti kwenye kona hapo, kuna uwanja mkubwa unaitwa Jamia Masjid. Ule msikiti ilikuwa ikifika Ijumaa wakati wa hutuba, kulikuwa na bar opposite inaitwa Jet Bar. Siku ya Ijumaa juu ya member, nikamwomba Allah hiyo Jet Bar ife. Yule mwenyewe alimwambia chama ni wayo mtaa, nitamfunga mwalimu wenu. Haikumaliza mwaka, mpaka leo hakuna Jet Bar. Mpaka leo hakuna nini? Mwenyezi Mungu anasikia. Anafanya nini? Anasikia. Ndugu zangu, tusaidianeni kufikisha da'wa, risala ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hayo ndiyo makusudio ya sisi kuletwa hapa ulimwenguni. Hayo ndio makusudio, wala hakuna lingine. Kusudio la sisi ni kwamba tuitane kwa nani? Kwa Allah Tabaraka wa Ta'ala. Yule atakayesoma aya apewe support, na yule ambaye kwamba hazisomi naye ashiriki kwenye safari hiyo. Mimi nikomea hapo. Ikiwa ujumbe mzito ni kwamba anayesimama kulingania watu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mbora wa watu wote katika umma huu, kama ilivyonukuu Qur'an. Kwa hiyo ni kila mmoja ahakikishe na yeye atasapoti hiyo da'wa, kama alivyosema Mtume, man khalafa ghaziyan faqad ghaza, yule atakaye support msafara wa jihad na yeye pia akapigana. Kwa atakaye support misafara hii ya da'wa na harakati zake, pia yeye katoa da'wa, anapata ajira sawia kabisa. Lakini la kusikitika kabisa, La kusikitika kabisa, utapata hali kama hii, wamekaa wachache sasa hivi, lakini wakati wa chakula kuna watu wanaambia na angalia msikitini hapa haji kusikiza, lakini atakuja ale wapi? Ale msikitini. Leo nyumbani hakupigwi, mtakuja msikitini. Ndugu zangu, tumcheni Allah tabaraka wa taala, na Mwenyezi Mungu atukubalie zile juhudi finyo ambazo kwamba tunazifanya, na Mwenyezi Mungu anaziona. Kila mmoja analipwa kadri ya wasaa wake, kadri ya bidii yake, kadri tunavyoweza, basi tunaweza kuifikia janna kwa uwezo wetu huo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam.